Unasema ya kwamba Yesu alimaliza pale Kalvari. Ndio maana Biblia inasema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Usikate tamaa wala usiogope. Sijui ni mangapi unayopitia. Sijui ni wapi unapoona kwamba hapa ni pagumu. Sijui ni wapi unaona kwamba hapa bila msaada wa Mungu sitoboa. Unaona umefikia wakati unaona giza limetanda. Giza limetanda. Jaribu limekuwa zito. Kila ukijaribu kuomba maombi unaona ni mazito, hayana mpenyo. Usikate tamaa, bado tumaini lipo. Usikate tamaa, bado Mungu anakujua, amekuacha upitie kwa kipindi hicho ili atakapokuinua watu wengine kupitia kwako wewe wamwamini yeye. Amina. Kwa usikate tamaa wala usihisi kwamba mimi hapa Mungu ameniacha. Inakuwaje mimi nipo ndani ya kusudi la Mungu alafu nateseka? Hicho kipindi kipo kwa sababu tayari tunajifunza, na kitu chochote kile kilichoandikwa kwenye Biblia lazima kitutokee. Na ndio maana wakaandika kwenye Biblia ili tutakapokuwa kwenye hicho kipindi tukisoma kwenye Biblia tujue, ikiwa Mungu mwenyewe alifanya hivi kwa fulani, hata kwangu mimi atafanya. Amina.
Amina.
Ikiwa Mungu alimfanikisha fulani, alimtia nguvu alipokuwa kwenye mateso, kwa hiyo hata mimi nikipitia kwenye mateso nitasimama tena.
Amen.
Nitasimama tena. Hebu mwambie Mungu, nitasimama tena. Ipo siku nitasimama tena. Ipo siku, sikiza nikwambie, unapokuwa kwenye kipindi kigumu, ndugu zako wanakuacha. Hata kama ni marafiki wanakuacha. Yaani sijui nisemeje. Sijui nisemeje. Yaani unapokuwa kwenye kipindi kigumu unachokipitia, kila mtu anajitenga na wewe. Kila mtu anajitenga na wewe, unabaki wewe kama wewe. Maisha unaona hapa yamekuwa magumu, siwezi peke yangu. Kila unayejaribu kumweleza shida yako hakuelewi. Unayejaribu kukimbilia kwake, unajua Messi ni rafiki yangu, ngoja niende kwake atanisaidia. Anakwambia sina msaada wote kwako. Unamwambia nisaidie kuniombea, atasema ndio nitakuombea. Lakini ukitoka pale analipeleka kwa fulani. Unajua fulani anapitia 1 2 3. Sikiliza, hata ukikutana magumu kiasi gani, hata kama ukiwa na shida kiasi gani, mtumainie Mungu. Mungu pekee awe msaada wako. Mungu pekee asimame awe mtetezi. Usimwangalie mwanadamu. Mwanadamu hana msaada wowote. Mwanadamu hana msaada wowote zaidi ya kuvunja moyo. Ndipo utakaposikia kama Ayubu, marafiki zake wanamwambia Ayubu, hapo umemtenda Mungu dhambi. Mwingine utamwambia ndugu yangu ninateseka hivi, atakushauri twende kwa waganga. Lakini msaada pekee ni Mungu mwenyewe. Usikate tamaa. Usivunjike moyo. Hata kama jaribu limekuwa zito kiasi gani, usivunjike moyo. Bali zidi kumwambia Mungu, ninajua hapa ninapitishwa ni kwa kitambo. Hata kama giza limetanda, lakini ni kwa masaa, ni masaa matatu tu. Sasa sijui kwako wewe yamebaki ni masaa mangapi ya giza kuondoka. Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Dada fulani anapitia kipindi hiki na ni masaa yamebaki, lakini tayari saa 6 imekata, saa 7 imekata. Yamkini upo dakika za mwisho kuelekea saa 9. Saa 9 inakuja. Saa 9 inakuja, ambayo nuru itaangaza tena. Ile nuru ambayo ilikuwa imefifia itaangaza tena, giza litaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.